Duniani ana sababu yake.
Mm.
Yani hicho kitu sisi hatukiamini. Kwa hiyo tunapokuwa tunakuja, mimi movement zangu ni mingi, mimi nachora, ni mchoraji wa picha, nachora picha, pia naimba muziki, nafanya nini. Bongo Star Search kuanzia miaka mingi, sasa hivi ninao kama miaka 8 hivi nashirikigi
Ndo CEO.
Hi.
miaka 8.
Ndo CEO.
Bongo Star Search.
Ndo CEO.
Yaani kila inapokuja wewe upo.
Kila inapokuja.
Kila inapokuja upo.
Na haujawahi kubahatika kufika katika nafasi za juu?
Sijawahi, ila sasa maajabu yanapokuja na video yenye viewers zaidi ya 1 million.
Mm. Really? Kwenye YouTube.
Ndio ile
Kwenye YouTube.
Kwa mwanangu unapokea mpunga ujue.
Umeona eh?
Mm.
Kwenye hizi nani za kuuza nyimbo kibao, tunauza nyimbo, tunachukua nyimbo. Kwa hiyo yani kwamba tunaonesha watu kwamba usikate tamaa katika maisha, kitu unachokifanya. Hata kama unakutana na mtu, hata kama awe vipi, hata awe rais, rais aje akwambie wewe sio binadamu, usimuogope sababu ni rais, ukakata tamaa. Umeona? Kwa hiyo mimi huwaga sikati tamaa. Nimefanya video mingi na video nyingi YouTube na mambo mengi ambayo nafanya kama mimi kama Papa Mafido.
Mm.
Nafanya mengi sana. Nimeshaifanya show Nairobi, so moja, so mbili, so tatu. Nafanya show zangu mwenyewe. Japokuwa watu kwenye TV wanajua Papa Mafido BSS huwa hanakaziwa, lakini wala wanikazi. Wanani mind tu, lakini mimi naona ina kelele, inabidi navunga wise.
Mm.
Lakini mwisho wa siku wao wenyewe wamenikubali, wamenisainisha kuwa CEO wao Bongo Star Search.
Kwa hiyo bwana utakuwa wewe CEO mzee.
Wow. CEO wa Bongo Star Search.
CEO wa Bongo Star Search.
Hatari.
Maana miaka 8 una deserve mzee.
Hey. Lakini unajiamini katika kipaji chako kwamba unaweza.
Mimi na trust sana naweza, kwa sababu hamna mtu kama mimi.
Mm.
Sijawahi kukutana na mtu kama mimi duniani.
Yeah, ndio.
For sure.
Mhm.
Serious, mimi sijawahi kukutana na mtu kama mimi.
Mm.
Na hicho kitu kinafanya pia nagombana na watu wengi, sababu watu wanataka ni fake, alafu mimi siwezi.
Mm.
Mimi siwezi mimi kufake. Mimi nimefika sehemu sababu mimi siwadanganyi. Mimi nimesoma dini zote. Soma dini zote afu nikakuta dini zote ni kitu kimoja. Kinachofanya utofauti ni haya mavitu ya kibinadamu. Ni kama utafutaji wa hela, wote tunatafuta mafanikio. Ile utafutaji ndio tofauti, ukauza nyanya, ukauza nini, lakini mwisho wa siku wote tunatafuta mafanikio. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna imani fulani unakuwa nao tu, unaamini kwamba mimi ni mtu fulani, imeisha.
Mm.
Kinachofilisha watu ni ile kila mtu anakuwa na umimi. Umimi unafelisha sana. Wewe unajiona ni wewe, huyu anajiona ni wewe.
Mm.
Mimi kuna watu kibao ni mimi ndo role model wao, watu kibao kina Benia, kina nani, watu kibao wanatumia mimi design yangu kutengeneza pesa zao, lakini
Huwezi amini hata XQ ni role model wake yani.
umeona sasa wanapokuwa wanafanya vile mimi nafurahi, ila wao angalia sasa ilipo kwamba mimi nafurahi kwamba mtu akiniiga akifanya hivi, ila wao wafurahi mimi ninachokifanya.
Wanakutizama sana yani. Ah.
Unadhani shida iko wapi?
Shida ni umimi.
Ile ubinafsi.
Ubinafsi, afu jealous people, yani unakuwa hujui kwamba mafanikio kila mtu, kila Mungu amempangia mtu kitu wake. Mimi na historia moja hivi, kuna mwanangu mmoja alikuwa anakaa naye ghetto, nimekaa naye ghetto kama miaka 12. Nakaa naye tunaaso naye. Ila siku moja tu alifanikiwa, asubuhi moja tu. Asubuhi moja tu alifanikiwa, akapata milioni 40.
Maisha yalibadilika.
Asubuhi moja tu yani. Kwamba ni alichora picha. Akaipeleka sehemu ile picha, watu wakaipenda, akapata mfadhili saa hiyo hiyo. Umeona mafanikio jinsi yalivyo. Sasa watu hawajui kwamba mafanikio sio hivyo unavyofikiria wewe mpaka mtu atumie nguvu nyingi.
Mm, mm.
Mafanikio ni kama nuru fulani Mungu anakupa.
Vipi?
Baada ya hustling ya kile ambacho unakitafutia yani.
Ila Mungu hataki ulale, sababu ukilala utakula ulichoota.
Umetoka wapi saa hizi?
Ulichoota usiku ndo
Hey, hey.
Umetoka wapi? Papa Mafido umetoka
utakachokula hicho.
Mm.
wapi?
Mfano mdogo kama mimi hapa.
Pilau la hatari. Eh.
Nimeamka asubuhi sina hata 100. Nimeamka hiyo, kanipigia simu Q kwamba bana sasa inabidi uje kwenye interview, sina hata 100. Saa 9 usiku
Sio mshahara hujaingia itakuwa.
nafika wapi? Nafikaje hiyo posta?
Eh.
Ukaprint.
Ikabidi nikaangalia tu, posta si hapo tu, kwani nikiprint sasa hivi saa ngapi sasa hivi? Nikacheki sasa hivi saa 11. Posta hapo saa 4 ndo na kipindi. Mwendo wa ngiri tu hapo dakika 2.
Kaprint mpaka huko.
Wanji wanji. Niko zangu road tunajiboresha na mahindi nini, asubuhi asubuhi kutana kawa mia nimebonya. Hiyo hapo.
Ukaprinti.
Kweli nikafika kabla yake.
Ah, ah.
Nimefika hapo ama yeye ndo anakuja, ama sio ndo anaingia, anambia unaingia, mimi nimeshafika saa mingi.
Yaani unajua unachonionyesha hapo ni kwamba jitihada zinakufikisha unachokitaka. No matter una pesa mfukoni, hauna pesa mfukoni, lakini unaenda wapi kama alituambia Madam Jessica ndio swala la msingi.
Mm. Mm. Mm.
Unajua vijana wengi tunapotea kwenye kitu kimoja. Tunaamini hela ni kila kitu. Na wanachokosea sio sisi, wazazi wetu. Unajua wazazi, mfano kama mimi Papa Mafido na wazazi ambao ni Waislamu, watu wa dini ambao wako reality kwenye maisha yao, hawakosei kitu. Ila kwangu walikosea kitu kimoja. Mimi niko la saba nakaa ghetto. Mamangu ni msafiri, anaenda Dubai, anaenda wapi, anawachia watu vitu, yani anawachia watu vitu, Anakuja kwako anakugea bwana ka 500,000. Bwana kaa hapo bwana niangalie mtoto wangu. Wewe ile 500,000 ikiisha unaniacha mimi nakuwa najilea. Sasa katika kujilea nikakutana na babangu sasa mlezi ambaye ni Spark Dog, ndo akanilea. Sasa katika kunilea sasa ndo akanilea katika mfumo wake. Sababu kama la saba nakaa mwenyewe, wewe unafikiria mimi nitakuwa mtoto gani?
Mm.
Unajua kuna vitu lazima mzazi ukae chini ufikirie yani. Mimi mamangu mimi ni Muislamu kabisa, Muislamu sala tano, baba Muislamu sala tano, lakini mimi ni Papa Mafido.
Yeah.
Matokeo. Kwa hiyo
Mtoto ametokea Papa Mafido.
madam, kwa hiyo unataka kuniambia madam kwamba matokeo ya mtoto pia sio sababu ya mzazi?
Ni kwa kiasi kikubwa sana, yaani kwa asilimia kubwa sana mtoto jinsi alivyo ni jinsi wazazi wake walivyo, na wazazi wetu wanachokosea kikubwa huwa wanataka kuongea zaidi kuliko kutenda, wakati watoto wanaangalia sana wewe unachofanya.
Ni kweli. Kwa vitendo. Ni kweli.